Yo. We are the street. We are the street. Yo. We are the street. Street Skul Podcast. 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 We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the Street Skul Podcast.
Yo, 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 check, check, check. Wagwan, my street people. Wagwan, wagwan. Welcome to the class once again. Yo, hii class nao umeingia sana. Kuna malate comers, mnakujanga mna watch. Manze podcast after siku sijui ngapi mnalalisha bana, mnalalisha. Tulisema jo, link ikitoka unaanguka nayo. Make sure manze umesubscribe hapo teke teke tu mbaya, hakuna kulalisha, sawa? Wewe ndo naambia wewe, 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 wewe. Anytime umepatana na hii link, manze finya ile kitu. Simana sasa wase wameanza kukua wazito wazito. Sasa tuchezi, sasa tunaanza kuleta wazito na lakini lazima tu support local, hata wale wanakuja msisahau hivyo. So wagwan my school people, are you a teacher? Are you a student? Do we have a teacher? Do we have a student? We are here yet to know. But right about now, venye tu intro yetu sema we are the Street Skul Podcast. Remember, we are powered by always VMAK Nation. Unajua music recording, video shoot, everything manze to do with music. Asi sisi yao. Follow naongojea kina nani? Yeah, follow me everywhere KSAN Kenya. Na unajua tu nikiongea sana pia nitaharibu jo. Ama aje?
Si ati nini?
Nilikuwa nikuite jina lakini nataka uambie wewe ni nani. Najua wanakung'aa, washaona, lakini sitaki kutaja, sitaki kusema.
Wameninao. Eh, hapo Frenno Di General Original Rube mna youngster. Eh, manze tuko ndani ya nyumba bana.
Umesikia ni mbaya, hata wajaelewa.
Bana bana.
Hebu rudia tena, hawajashika.
Frenno Di General Original Rube mna youngster. Eh, ni Freno.
Frenno the General, mana bad man.
Eh, manze bana jo.
Hey bro, wewe nakwambia hii town man, wanasema hii town wanabonga.
Mm? Unasema tumesumbua.
Umesumbua sana hii mwaka bana.
Kuna kutulia, kuna
Wasa wanauliza Freno ni nani? Freno anatoka wapi? Freno by the way ni wa mtaa gani?
mm? Mimi ni wa area tu hapa Kabiria, Dagoretti man. Yeah.
Dagoretti, the Great Corner man Dagoretti.
Ah, si Dagoretti Corner. Dagoretti as a ni constituency ama
But sinasikianga ilikuwa inaitwa the Great Corner.
hata mimi nilisikiaga kitu kaa hiyo.
But sisi tunajua watu Dagoretti.
Sina ukweli. Eh,
Wakikuyu wakasema Dagoretti.
Dagoretti bana jo.
Wakatuchanganya. Yeah, so we have Freno in the house, one of the biggest dancehall artists right now in Kenya. Yeye anafanya dancehall, anapiga kipato, unaweza dhani tuko Jamaica, but mzee we tuko tu Ngong Road tumerelax.
Tumechill tu bana jo.
Tumechill tu. Kwani si udu nini jo?
Hizo ndio zetu zetu manze.
Zetu zetu hizi. So Freno, mi nilikuona kitambo sana.
Yeah.
Kitambo sana. Na nikisema kitambo that means unaweza kuwa age mate ama unaweza kuwa mbigi kwangu kiasi. Freno kitambo nilikuwa namuona na majamaa fulani, sijui what happened, hatutongeo sana, but Freno nilikuwa namuonanga kiroga na kina Zero Sufuri ma freestyle.
Yeah.
Sasa wase wamefocus sana na Facebook, but kuna let's talk about 2010, 2012, 2013.
Ah. Yeah.
Freno mlikuwa mnakaa mahali base mnapiga freestyle.
Yeah.
I think mlikuwa kama wanne watano.
Tulikuwa jeshi, tulikuwa jeshi.
Mlikuwa jeshi. Nyinyi ndio, by the way, hizi vitu Nairobi Street Movement mnafanya, acha niwaambie, I'm not talking shit.
Yeah. Tulianzaga kuzifanya kitambo.
Sitaki talk shit, but niwaambie tu kidogo. Yo, watu wamefanya hizi vitu.
Si uongo, si uongo.
Ni venye time wasa walikuwa wanafanya kukuwa na power ya social media now.
Yeah.
Hiyo ndio kitu moja wase wa getingi.
TikTok haiko imetokea, hata TikTok haikuaga.
Imetokea. TikTok haikukuwa, hata sidhani kaa IG pia ilikuwa, na kaa ilikuwa iko, but ikuwa big, like wase kwa wanaichukulia serious kama venye Facebook was big.
IG ilikuwa but
Because mimi nilikuwa na watch Facebook.
kweli.
Na ni best yangu fulani anaitwa Paul Karoli, alikuwa anachezea Bidiko alikuwa anachezea Mathare, amechezea KCB, ball, Wazito, eh.
Walikuwa wacheza futa. Oh.
So alikuwa ameingia na maboys wa huku sana, so juzo matimu kubwa kubwa za Premier League nini. So kila jioni anakuja ananiambia cheki Wanisa. Sasa najua mimi ni Mnisa, tuko na stay pamoja. Cheki Wanisa, Uziro anakuanga mbaya, alafu kuna maboys wake.
Walai.
I think hapo ndio Zero alipatanga nini akatoka
Hapo ndo alitoaga ka freestyle fulani ile zimenishika.
zime hivyo ndo wase wakahepa naye. How is it from then until now?
Kweli manze.
How is it?
From then until now manze ni uko tu ma struggling struggling na maisha. Si unajua life tu venye kuko manze as a ghetto youth.
Yeah.
Ku try tu ku find liberty na nini. Hizo ndio shughuli tumekuwa tukifanya. But tuko tu mtaa tu hata na zero sufuri bado tuko cool tu, si wahang.
Naonanga ni nyinyi ni maboys.
Si ni maji manze, si wahang, ni venye tu like time ya kila mtu unajua waga tofauti.
Different.
Yeah. So time yako kaijafika inabidi unangoja, but kitu mimi najua ni lazima tu ikue, yani unacheki.
Lazima ikue.
Hata kama ina taking time inakuwa.
Ina take time. So nilikuwa naambia msee juzi, nyi mnaona Freno sahi, mi najua Freno for a long time. Mnaona Virusi Mbaya for sahi, but Virusi Mbaya amekuwa, una get?
Manze kali.
So niliambia msee, mimi nilimake it kwa game, nilikuwa naimba before, but kumake it kwa game sasa as an official solo artist nilimake it 2016.
Yeah. Okay.
Umeona iko na 6 mwisho. So nilikuwa naambia msee hii 6 mkena kwa na mambo sana.
Si ndio?
Si understand. Juu hii 6 hiyo 2016 tulitokea wase wengi tulikuwa tunaimba. Jabidi ametokea boys, nilikuwa najua hiyo time.
Aha.
Aya, mimi nimetokea, niko na Bazokizo imetokea hiyo time. Shoot Setani ilitoka 2016 after sisi tumedrop Paripapa na kina Stone Jiwe.
Bazokizo manze.
Nini ndo hiyo Bazokizo Bruce alikuwa dancer as me.
Manze.
Like a lot happened manze hiyo time.
Hiyo hiya.
Alafu sasa tena naangalia naanza kuambia msee, unajua Virusi Mbaya nilikuwa namjua akiwa Lang'ata High. Tumefanya mashughuli na yeye Lang'ata High akiwa Pre4 Entertainment.
Manze.
Tunaenda pale tunaroga.
Mimi nakumbuka Virusi tulikuwa limit nini F2.
F2, sasa ni hizo
F2 sasa ile design wasa walikuwa wanakaa round hivi. Alafu sasa msanii anakaa katikati, sasa ni kuroga, amepeana ka flash disk hapo kwa DJ nini nini.
ni kuroga.
Hiyo siku pia tulikuwa tunapiga shughuli mbaya sana msee.
Alikuwa anaendanga Homeboys hizo ma freestyle. Unakumbuka? Alikuwa ame struggle,
Pia ame struggle manze, ukiona msee ame make it sahi. Acha tu aji nice.
Alikuwa na kina Octo, walikuwa na YGB. Unakumbuka hiyo crew yao YGB. So ndio nilikuwa naambia msee, wewe unaona sahi, but hebu imagine wase wengi wanajua Virusi Mbaya.
Kweli.
But sahi ukiongea msee anasema, "Wow, Virusi Mbaya, umechekiwa msee mpya, Virusi Mbaya ni mnoma." Like I think in time msee akiona anasema, "Umechekiwa msee wa dancehall, huyu msee ametokea huyo Freno, Freno ni mnoma."
Kweli, kweli, yeah.
But they don't know yet, like nyinyi mmekuwa.
Ajua the story behind it.
How are you feeling 2016 manze? Tuseme 2016 is your biggest year right now.
2026.
20 2016, 2026, sorry, 26, 6, 2026 is your biggest year, ama?
2026. Manze. Manze 2026 ndio vitu zimeanza kujulikana in a large scale way, unaona like vitu zimekuwa tofauti na juu nimekuwa tu like msanii wa dancehall, but 2026 ndio sawa sawa wamenicheki wase wengi mara moja, unacheki. But hizo siku zingine tumekuwa tu tukipiga mashughuli nini nini, wase wa recognize. Yeah, I guess pia like strategy ya kupush, cause hii 2026 nimeanza kupost tu yani kwa TikTok kwa account yangu nimeanza kukuwa serious na hiyo content, kucreate kila siku kila siku, alafu hizo content bado ni high quality, unacheki.
Kwa TikTok, create ni high quality ya
Yeah, so I guess TikTok imesukuma tu, imesukuma imesukuma, alafu tukapiga ile freestyle fulani kwa Jam Down Shufflers.
imesukuma
Jam Down bado tulikuwa tunapigaga nao shughuli hizo maenzi.
Shufflers, But kufunguka.
Ah, iko imefunguka. But sasa venye waliniita hiyo podcast, tukapiga freestyle nini nini, hiyo ndio sasa ikablow.
Joto mimi najua Jam Down wanapiganga tu ma mix online. So nilishtuka hata kuona yeye huko kwa podcast haya. Nikasema kumbe anakuwa hadi na podcast kumbe, I didn't know.
Manze. Manze podcast sahii ni kitu ya ukoo manze, imekuja kutuokolea sana. Yeah.
So podcast ya kwanza yenye ilifanywa ende viral ni ya Jam Down.
Hiyo Jam Down Shufflers.
So nini ilikuinspire uka kwanza ukiongea kuhusu nini, kuhusu TikTok, kupush and stuff?
Yeah.
I think hata mi before uende viral nilikudm TikTok.
Ehe, tuliongeaga.
Ukipiga piga nikakwambia, "Eh bro, unafanya kazi safi.
Si uongo.
Naweza taka tufanye kitu, leta namba." I think nilikuwa nimeshaona. Nilikuwa nimeshaona yani hii kitu ni kama, but ziuko hivyo, kuna time tu inafikanga vitu ziuko too smooth.
Kweli man. Manze.
So why dancehall?
Dancehall tu nimeipendaga tu like kutoka tu nikiwa mtoi. Kwa zile za daka dil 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 chera boy get killed daka dil maele. Sasa mimi nilikuwa nashindwa hii ni lugha gani bro? Inaleta vibe ingine noma.
Mbaya.
Mimi hata nilikuwa nadhani wasee ni wa Kenya.
Walai.
Nikiwa mtoi. Sasa nikajuaga wasee ni wa Jamaica. Mi country kwanza ile time ya Elephant Man, Gully Creeper sasa ilikuwa imeshikaga.
Mr. Waki, you're the teacher, we not show them Gully Creeper, they dancing.
Mimi nilikuwa najua wasee ni wa Kenya. Alafu nikakujaga kusikia ni wa Jamaica. Ah, nikasema Jamaica. Basi Jamaica since ni wasi weusi lazima ikuwe Africa.
Le.
Juu tu Africa nayo ni wakoga na wasi weusi.
Weusi, eh.
Tena nikakuja kusikia wase si wa Afrika.
Si wa Afrika, eh.
But vibe yao, unachikia vibe na energy na nini inaleta African vibe.
Vibe.
So nilipendaga tu hiyo style. Hata wase kwa shule walikuwa wananigongeanga tu desk hivi kwa daro. Na mi naroga tu, but sasa si ati naroga mistari, ni vitu tu, ni kuchant tu vitu haziuko, unaona?
Haziuko, ah.
Manze. So kutoka hapo tu nika fall in love tu, nikaanza ku research more, kusikiza ngoma za wase, ku research na kuna wasanii wengine pia wenye huko kwao wako chini ya maji. Naanza tu kuingia sasa YouTube ndio ilikuwa imetokea. Naingia YouTube na tu bundles nini nini. Yeah, na hivyo tu ndio.
Hivyo hivyo ndio ikajipa.
Manze. Sasa kuingia high school niliingia 2009 form 1. Sasa kuingia high school hiyo love tu ikaendelea tu, Vybz Kartel sasa ndio akaanza kulipuka pia. Sasa huyu msee ndio akanimaliza sasa kabisa. Mi sasa nikaanza kuitwa Kartel nikiwa shule. Manze. So hivyo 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 nikaanza kushika ngoma zake na performia wasee hizo mavasi. Hapo sasa ndio nikaona hiyo mimi naweza andika zangu zangu kama
Nazo pia ukaamua tuingie.
Juu kana roga za huyu msee na wasee wanatambua, mbona nisiroge za mimi? Naanza kuandika hapo mistari ile tu, yani mimi sijajua bado mimi ni msanii. Andika tu verse moja serious. Hiyo verse sasa ndio nilikuwa naimbiaga kila mtu na wanabambika. Hiyo moja tu kurudia rudia tu, anajua tu ndio verse.
Wanabambika mbaya. Ikiwa ina dancehall.
Sasa kwa parade na perform talent hizo ma talent show. So hapo ndio nikaanza nikasema sasa lazima niandike zaidi, niandike zingine juu kaa hii moja imebamba wasee hivi hadi walimu, yani napata hiyo credit ya like napata hiyo celebrity nikiwa Manze, na inanipatia hiyo thrill.
Ukiwa shule. So ilikuwa class ngapi ndo ulianza ku
Si hata class, ni high school ndo nilianza.
Oh, ulianza high school.
Kuandika form 2, form 2 hapo ndio niliandikaga hiyo verse ya kwanza. Form 2, alafu form 3 tukaanza kuandika ngoma kadhaa. Mori wangu fulani anaitwa Nucleus, unajua Nucleus?
Nuclear. Mlikuwa mna bas, Nuclear mlikuwa mnaroga nao, ilikuwa rende yenu wewe kwanza.
Sasa Nuclear tulikuwa na yeye daro moja akiwa ni kama hivi, ndio mimi sasa nilikuwa nimeanza kupata hiyo celeb shule.
Unaanza kuzoza.
Akaniambia pia mimi ni msanii. Aya, tunaweza andikaga hata pamoja nini nini. Ona shule yetu ilikuwa day school na boarding. Mimi nilikuwa day, alafu yeye alikuwa boarding. Unacheki? So usiku kukiwa na ile show ya wasee like inaitangwaje CU. Sisi juu mimi tulianzaga na gospel.
CU, Christian Union.
CU tunabaki jioni. Mimi naambia madhe leo nitatokea late, nitabaki shule nini nini, piga ma freestyle. Sema iko sawa. Mimi nabaki na Nuclear kwa parade, tuna hiyo time ya CU yao ya jioni. Tunaroga tunaroga wasee na nice manze. Unaona? Sasa hiyo ndio ilinibambaga. Nikasema tu kutoka leo tu hii ndio itakuwa shughuli yangu.
So hapo na Nuclear kwa wapi?
Nuclear kwa area pia anapiga piga shughuli yake. Anatulia pale Riara. Yeah. So pia anapiga piga usanii.
Aha. Nuclear alikuwa au alibaki na zero. Si ndio?
Yeah, piga piga shughuli na zero.
Wakasukuma sukuma. Umesema anapiga shughuli bado. Wewe umelipuka.
Yeah.
Tunaweza ona collab na Nuclear Ama mimi naweza taka kuona collab yenyu nyinyi wote.
Collabo mimi niko na collabo mingi sana na Nuclear. Sasa ni venye hata ni ma unreleased tu ziko kwa archive, unacheki. Hizo ni vitu tukipanga tu vizuri saa hii, tukiachilia hata mtadhani ni mangoma mpya.
Sasa so mko na ngoma nyingi.
Na ni timeless hizo ngoma, hiyo ndio uzuri. Like ni ngoma inaenda na kila season yani, unacheki. Si ngoma tutasema ati inaenda na trend fulani ama anything. Ni ngoma yenye tukitoa hata 5 years from now zita vibe na wasee juu ni vitu like wasee wana go through na ni vitu wasee watashinda ku go through.
Okay, go through.
Yeah.
Okay. So ngoma yako ya kwanza kurecord, kuingia studio, ilikuwa inaendaje? Kama unaweza kumbuka. Naweza taka kusikia na napendanga kuuliza hiyo swali sana.
Ilikuwa inaitwaje? Msichana wa Nairobi.
Msichana wa Nairobi.
Ah.
Unaweza kumbuka hata chorus?
Msichana wa Nairobi, me I want to ask you one thing, one thing for sure. Are you willing to party? Follow me, follow me, club session, me I take you. Msichana wa Nairobi, me I want to ask you one thing, one thing. Yeah. Hiyo time ya jam session. So sikia nikitaja jam session hapo. Hiyo time ya F2 nini nini. Yeah.
Okay.
Yeah.
So msichana wa Nairobi. Ulikuwa na demo wa Nairobi ama?
Zi, si nilikuwa naona tu vibe ya mademo Nairobi, like hiyo time unajua ndio nimetoka high school, tumeanza mapati party nini nini, tukaingia F2. Sasa naona magialdem hapo venye wana piga mashughuli venye wamedunga nini nini, unacheki. Hiyo time ndio sasa nilikuwa bado nimeanza kuona tu dem. Yeah, nikasema lazima ni appreciate dem wa Nairobi manze.
Do you think Nairobi tuko na mademo wa super ama Kenya?
Eh, bro unauliza. Tuko na magialdem man. Mi hutembea tu huku nje unachoka. Wacha hata huku nje. Enda sasa tao. Mzee wa super wako huku nje.
Kuna wa super mbaya.
Wa super wako mzee.
So ukisema super wako pale archives bro. Watu wakisimama hapo, watu huchanganyikiwa mbaya.
Sinakwambia.
Watu huchanganyikiwa mbaya.
Alafu unajua kupiga luku. Yaani tu ameoga tu apiga luku yake safi. Utachoka. Kama wewe ni mtu wa matama, hata utapiga shughuli zako.
Utachoka.
Utashinda tu hapo.
Ni kugeuka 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 kugeuka.
Bana. Manze.
Okay.
Yeah.
Devi, funga poa bana, acha kufanya hivyo jo.
Anaifunga kiustero.
Ai bana, unataka kufanyaje vitu kienyeji wewe? Unashinda nikimuitaita huyu Devi, watu wameshamzoea kwa hii podcast. So Frenno,
Yeah man.
Mimi naweza taka wase, unajua mimi nasema unapiga dance wase wanadhania ni jaba. Mimi nataka tu 1 minute.
Walai.
Ile yenyewe like ile patwa ile yenyewe. Mimi sitaki wasome za ukiroga sana.
Bado.
Hebu kuna labda mtu anawatch hivi anasema okay sana, yeye anashinda akisema huu ni nani?
Na tumjui.
Kuna wasio kungam na kuna wasio kungam but hawajui ni Frenno mwenye ako hapa.
Kweli.
But akisikia ukiroga anasema, ah, ndo huyu.
Ndo watajua. Oh, Nakupata.
Kumbe ndo huyu jamaa. Kuna wasio wanasikianga msanii anaweza ona kesi anasema ah, kesa tunajua alikuwa msanii. Umeona?
Huyu wa siku hizi ni kuongea tu.
Huwa siku hizi ni Hype Man TV host by the way, hata kuna msanii alikuja bana pale show yetu straight up akasema ah, Kesa aliacha usanii. Huyu sasa ameshakuwa TV host bana.
Si ati ni
Hadi kila mtu akacheka, hata mabeshti zake alikuwa amekuja nao akamwambia after show ndo alikuwa ananiambia ai bana. Kumona dropping mamziki, mimi nikamwambia bro, mimi nilitoka ile area niko area nyingine sasa ni aje? Hebu tu wakonfirmie. Kuna msee tu akisikia anajua ah, ndo ule jamaa.
Sasa naweza ambia ha that the dan laughter all at a character but me at the main actor girl my love the way me coming around about the rhyme each and every time me does a request the dirty wine check it up on a pale niko na my girl them sexiness I got me singing for the girl them what that question for the girl them Indian Christian kuda Chinese girl them.
We Frenno the General.
The original rude boy. You see me I say?
Frenno, huyo uko humble sana.
Yeah, manze.
Nini nakufanya ukuwe humble hivyo? Wasanii wako na kiburi. Kwanza kwa wasanii wa kitrend, bro, acha nikwambie sasa. Msanii akikigo trend hivi, wasanii wanasumbua. Nini na keep going and ukuwe humble?
Mimi nasemaga tu like mi niko na personality yangu, like sipendagi mahype mingi, alafu mimi ni msee tu nimeona mi bado ni buda.
Ala.
Nimeona tu life tu, yani kuna vitu zingine tu like unafaa tu una approach na angle fulani tu unacheki.
Fulani, ya.
So si lazima ukue ati usanii inataka hype ndio, but tofauti, kuna hype, nikiwa kwa hiyo kiatu ya usanii sasa ndakuona hiyo hype, ndawaroga.
Kuna hype zingine hazidai.
Ukiona mafana hapo mtaona msee mwingine tofauti.
Tofauti ya.
Yeah, but kwa real life yangu mimi natakaga tu nikuwe no disturbance and all that. Yeah, nime level tu na life yangu, sitaki kuwa ati out there, unacheki. Ndio wase waanze kupata vitu za kuongelea ati, msee anaringa.
Za kuongelea.
Alafu pia unaambiwaga ukienda like place yenye labda wase wakujui fiti, tuseme wewe ni mgeni place, kuna kitu unaweza sema ifanye msee akuchukulie vi different na like perception ya msee kama haja ku experience akuchukulie vi different, unacheki, akuchukulie na venye yeye anataka, unaona?
Anataka.
So like wewe ndio unafaa ujirepresent venye unataka wasee wakuone, unaona? So like hiyo kuhumble imaanishi ati wewe ni fala ama nini, but like ina portray picha ya inakuweka unakuwa neutral. Ule msee anaweza kuona aseme, "Eh, huyu msee anaweza kuwa msee labda ako na do, ama msee anaweza kuwa msee like akikasirika anaweza fanya vitu zingine." Lakini sasa ukianza kierere nini nini kuongea ongea, msee ashakusoma mzee. Unaona, anakusoma. Hata unaweza enda area ya mabad boy uanze kuongea ongea hapo, umetoa tenje yako, umeanza kurecord utachaiwa juu msee ashajua wewe, ashajua character yako na ashajua wewe hakuna kitu utafanya, labda ni kuongea ongea sana. Lakini kama umetulia hivi ama mko bash hivi alafu umetulia tu, una medi tu, unaongea time umeongeleshwa, unaona, msee hawezi kusoma, anaweza ona labda huyu msee hadi ako na kidungi hapa mahali yako, unacheki? Yeah. So hiyo ndio inani motivate kuwa humble, like nimelearn tu vitu mingi.
Vitu mob.
Yeah.
So Frenno, kuna wase walikuwa wanajua huko, walikuwa wanaona unaekelea kazi pale YouTube, but hata wakutafuti. Si ndio?
Yeah, man.
But sahii bro, uko nao wasee sasa wamekuja kwa life yako, una feel wako hapo juu ya penye uko. Jua zikosangi hizo.
Na feel tu like
Ama kuna msee ushai approach ukakosa kumfikia ama akakuwa lengo akalenga, but sahii ye hata umtafuti.
Hizo nazo ziko, hizo ziko sana. Unajua sasa msee anatakaga kuassociate na vibe yenye ishakuwa.
Ishakuwa.
Of which hata hiyo mimi siwezi wa blame. Juu hata unaona hata ukienda interview lazima uende na papers. Mbona msee uenda na papers? Juu wanataka kujua wewe hii kitu uko qualified na umeisomea, unaona? Msee hawezi kupatia shughuli kama hauna kitu ya kuonyesha.
True.
Yeah. So mi na understand tu.
So we ujudge anyone.
Hata wakikaa sahii tunafanya tu kazi, hata kama tungefanya kazi hiyo time, but sahii since nimeprove hiyo ni kaa papers zangu sasa, nishajiprove tunaweza piga hiyo shughuli.
Time. Tunaweza piga. So we kwako una feel wewe una hiyo ubaya ati sijui nishai text nani sijui akalenga.
Zi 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 zi.
Wewe una feel una feel ulikuwa una need something to show them.
Unless Yeah.
So you have something.
Yeah. Unless sasa wakuje na vibe yenye pia mimi ni kama pia inalingana tu, ni vibe tu. Ukuja bado na zako zako pia mimi sitakubali, unaona? Ukuja tu unataka kutake advantage na ushanionyesha tu hivyo.
Hiyo nayo inakataa.
Pia mimi sasa ukikaa pia atakuja na terms zangu pia.
Terms,
Nakwambia hivi ndio ikuwe hivi, but tutafanya kazi. Hiyo ndio the main thing.
Tutafanya kazi.
Yeah.
Bookings, Mashow, December ndo hii bana.
Bookings ziko. Show zishaanza.
Unajua tunaingia mwezi wa bar.
Ai, unauliza bro.
Mpaka tuko na miezi 4 za bar.
Bookings zishaanza kuingia ingia. Kuna lineup kadhaa. Hata za majuu.
Una travel?
Ai bro.
Iron Bar. Ushapanda ndege before?
Sijawahi, lakini sasa si itakuwa mara ya kwanza.
Hata ujienda Kisumu ama Mombasa na ndege?
Sijawahi, bro.
Bro, sasa unapanda ukitoka.
Ai.
Alafu kuna msee anataka ku give up hapa. Hebu mwambie kitu kwanza before niendelee.
Ai, ku give up, bro.
Eh?
Ku give up nao ndio kitu yenye unaweza fanya worse kabisa, juu utaprove wale mahaters wenye walikuwa wanasema usezani, utaprove wenyewe uwezani, alafu ulikuwa una try tu.
Haizani. Wenyewe uwezani. Eh. Ulikuwa na try tu.
Juu wase wengi uangalie hata familia, bro. Unadhani so, unaona, familia si ni bigi, si unaona kuna makuzo, maanti wale wa mbali, achana na mzae na mokoro ama mabro.
Cheap.
Kuna wale tu wase kuongelelea wanasema tu msee, ah, huyu hata unaona hata alianza usanii. Unajua wase uchukuliaga usanii ni kaa kitu haina maana, alafu haina like haina mwelekeo. Kuna wase uangalie usanii na hiyo njia. So ukiacha una approve umsee alikuwa tu
All right. Walikuwa right.
walikuwa right.
Eh,
But ukiblow hivi hata ili waseme uliingia Illuminati.
nati.
But wewe unajua hiyo struggle of which pia hao wameiona, but hawataki kukubali ni hiyo struggle imejipa.
Struggle yako eh. Kukubali.
Yeah.
So umesema tunaenda nje.
Msee, wataona tu.
Ni mbaya.
Hata sitaki kuambia ni wapi, wacheki tu.
So tunaona watacheki bedhe, wanafaa kufollow wapi kwanza?
Follow kwa TikTok Frenno Di General, Facebook pia Frenno Di General, Frenno Di General. Kwa platform zote tu, Instagram, yeah.
So na uingie YouTube eh.
Na mwingie YouTube, musubscribe. Juu wase wengi udhaningi ati mi hizo ma freestyle tu ndio mi hupiga. Na naachiliaga kazi YouTube.
Uko na kazi mpya kwanza.
Niko na kazi mpya ilianguka siku 2, inaitwa Gyal.
Inaitwaje? Gyal.
Ni collaboration na mori yangu anaitwa Misiko Diadi, bado lethal mbaya dancer.
Eh.
Yeah.
Unajua beat ume represent Shafi and Slice.
Hiyo beat nilikuwa nataka ikue kitu wase watarelate nayo, kwanza ma millennials.
Unajua pia mi niko na ngoma moja hapo.
Yani ni kitu tu kwa hiyo beat.
Ah, baba yangu inaitwa Shake It. Ni mbaya, nilipiga original, but iko YouTube, sijaifanya video.
Ah, nice, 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 nice.
The remix ndo tulifanya video.
Wamefanya video yake.
Eh.
Ah, nice, nice, nice.
Inaitwa Shake It, Shake It, Shake It Girl, Shake It, Shake It.
Ting, ting, ting.
Ni mbaya. Sasa iko who said that girl, shabi yako.
Ndaenda nicheki. Girl, yeah.
Eh, so niliua tu, nilikuwa na feel yani I think tungemeet hiyo time hata ningekuwa nilikuwa tu nachukua wase nilikuwa na feel wanaweza ua.
Nice. Yeah.
Because me I think wase walifanya mabeat nyingi za Arbantone za nje. I was like, ah, tu kule wajuu tulikuwa na beat moja genje enzi yetu.
Ya mtaa.
We, bro, acha zote zenye wanafanya
Hiyo beat haitaizeeka.
place yote unaendanga unazinga tun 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 tun.
Walai. Ni hype mzee.
Eh, ni mbaya.
Hawa si Yulopa alikuwa ahead of his time, man.
Best yangu sana. Yulopa, big up yourself. Best yangu sana.
Walai.
Eh.
Manzee alikuwa ahead of his time, man. You know what I mean? Alicheza nayo. Na si hiyo peke yake, beat zingine bado zake zilikuwa mbaya.
Eh, Yulopa na Musyoka.
Ni mabuda.
We, wase unajua mi naobonga kuhusu wase walitry kufanya beat ziko zina sound dancehall ni Yulopa na Musyoka. Juu hata ukisikia ile drinks na mayeng tung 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 tung.
Na msio.
Sijui unajua ni kidancehall fulani bro, kiliko kila pia tusahau Steve ule wa Jomino.
Hizo ni dancehall.
Unajua pia Jomino alikuwa na hizo ba ba ba. Usikiange hizo beat zinakuwa na touch juu nani Kalif nani Clemo, unajua maana simtaji kwa dancehall because Clemo alikuwa anatupa touch ya Kenya genge.
Nakwambia wase wote, hata huyu msee wa Calif anaitwa nani? Clemo. Kenyan, Kenyan.
Unajua Clemo naogopa alikuwa anatupa genge. But kuna kama ile nani sasa kina Yulopa walikuwa wanatupa si genge, mavitu za kupati.
Genge na akapuka. Oh, yeah, kweli, kweli.
So unajua kina Yulopa walikuwa wanatufanya bro nasikia tu kwenda.
Dancer.
Hata ile maisha ni ukisikiza ni dancehall fulani slow, ni hip hop fulani, ni hip hop dancehall.
Dancer, slow dancer.
But kuna siwaelewi bro, kuna msee atashangaa anasema nini.
Asha watashindwa hizo ni ma hot dogs.
Tunaweza ongea muziki hapo ashangaa, sasa anasema nini jo.
Yeah, but hiyo ndio the good thing about it. Yeah.
So mi nilikuwa na beshte mori wangu pia kama wewe.
Yeah.
Kuna mali mliletana juu mneti.
Yeah.
Mlipatana pale 10 over 10. Ukamwangalia hivi, ukaposti, ukasema wewe ndio king.
Manze ai, sio ni
Ukasema wewe ndio king tu, yeye alipewa award ya king.
uzuri bro, hadi si mimi nilisema. Ni wasee walisema, mafans. Ukiingia kwa hizo vida zangu, kwa ma comment, Wasee ndio wanataja huo mori.
Wasal Walisema KRG acha kutudanganya.
Mi sijamtaja, mi hadi sina ngori na yeye.
Freno Ndio nasema wafans walisema Freno ndio king.
Bana.
Huyu wanauliza Buga unapeaje hii king? Wewe kwanza unaimba nini? Ni best yangu wewe.
Wakasema ati hiyo award
Buga mimi sina noma, mimi nasema I'm just a messenger, don't shoot the messenger.
ati yeye ndiye alijiorganizia. By the way, ni wasee walisema.
Ni wasa walisema jo.
Mi sina ngori bana, lakini sasa unaona wasee ndio wana mi usikiza wasee juu au wasee juu bila wasee hata mimi kwa hii room ukinifungia hapa nianze kuimba, kuna difference yote itamake?
Wewe una noma na yeye. Yeye ali reply. Azi.
But sasa wasee wakisimama hapa, hata wasee watatu niwaimbie hivi, watanikumbuka hata after 10 years watakumbuka hata like hiyo moment.
True. Kuna ule mzee alirogea watu watatu na alikuwa na Masai.
Manze, hata akizeeka atakumbuka.
Hawezi sahau hiyo.
So mi utake nini ya wasee tu, like hizo ma comment zao nazitakingi serious, ndio natakaga ni make sure nimereply kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Ndo wafeel hiyo connection ya msanii na yeye. Hata nikitembea kwa street nipatane na msee ananitambua, naambia nilikuona mahali, hata kama nilikuwa na haraka.
Kuna hata ile siku morning, ile siku morning.
Tukipatana
Niliona tu hapo, Freno, Freno
lazima nisimame hata kama nimechelewa. Na ni appreciate manze,
Ndio ufike job unataking how long juu ya kupatana na watu kwa barabara?
Manze, wacha hata kufika nikiwa sasa hiyo job sasa, ingia tu area hivi na kuganika ki president mzee, like wasee kutambua wanasema, "Walai bro, aya ya, we ni mkali."
Vibaya.
Nikipita street nikienda lunch hapo juu, unajua mimi naingiaga hapo kwa soko kukula kila siku, lazima wasee wanigotee waniambie, "Hey, msanii." Hadi saa zingine unafeelingi nikakai
Niko the wrong place ni
Manze, si ati the wrong place, na feel like lazima nikuwe rada juu msee anaweza kugotea ukose kunotice ama ukose kuona. Sasa like ukiwa na manini, ukiwa na ma pods zako, aone ni kama huyu ameanza kuringa.
Aibebe pods, Alafu unajua pods si ka earphones ama headphones.
Msee ataona kwanza venye niko na dread, msee atadhani tu
Ikikaa hapo msee hawezi jua. Alafu kuna dread, yeah. Alafu ziko za black kuisha.
Sasa na making sure tu nimegotea wasee. Jua wasee ndio bado watakusupport, watakulipia show zako, watalipa juu anataka, anasema huu ni murio wangu, nataka nimuone live akiperform. Yeah.
So KRG alikuja, mimi nilimuulizia hiyo swali. Akasema yeye hata ajui huyo ni nani.
Walai.
Na akasema
Na inaweza kuwa ni ukweli.
anajua, anajua, anajua. Bro, acha nikwambie, wewe si unajua?
Yeah.
Si unajua na watu walisema, bro, nini ajui?
But kama akikataa kurecognize, hiyo ni shauri yake, but hawezi zuia hiyo kitu italipuka bro, zaidi yake.
Ni mwenzangu, lakini acha tuseme tu kweli. Juu alisema hiyo ngoma hiyo sasa ali reply na hiyo ilikuwa inaitwaje hiyo ngoma?
Big League.
Big League. Akasema mi unajua mi niko ligi ingine, mi niko big league, yeah, jo.
Yo. But mi sidhani ka ilikuwa yangu, si ilikuwa ya Malcolm hiyo ngoma ama sidhani ka ilikuwa yangu.
Kulikuwa na vitu mob hapo.
Oh, ali include tu, alishikanisha watu wote.
Kuna juu mi nilimuuliza, sikumuuliza na Malcolm. Mi nilimuuliza na kuna boys fulani.
Oh, eh.
Amekuwa kitrend sana. Na ilikuwa hivi jo. Akasema nini? Mi sitambui, mimi I'm on my own league bana. Yeye endelee kupambana.
Oh.
So unaona anapambana kumaanisha mimi ndio king.
Ah, sasa mi pia hiyo ngoma niko na
Na wewe uka reply, unajua penye naenda. Kuna yake big league.
kumbuka rada.
Najua bro, najua.
Sasa mi nilimuuliza which big league.
After sometimes wewe ukaangusha which big league.
Yeah. Ah, nilikuwa namuuliza tu hiyo swali.
Unaona pia wewe unajua kuna mambo hapo. Which big league?
Yeah.
Why that question?
Which big league nilitoa tu juu. Mbona all of a sudden unaanza kusema ati uko big league? Alafu hiyo ndio ngoma nimesikia tangu hiyo time yote. Hakuna ngoma ingine ametoa.
Ah,
Kuna ngoma ingine umeona?
mambo imechemuka.
Hiyo alitoa after hiyo.
Hello? Asi after hiyo.
Si hiyo ilikuwa before. Ndio nasema after hiyo ngoma ya Big League sijaona ngoma ingine.
Oh, unasema oh.
Unaona?
Oh.
So watu tu wafanye mambo yao. Hata mimi sasa nilishatoka huko. Si huwezi focus na msee ataona ni kama una try ku harvest like energy yake ama kitu kama una try kurukilia hype yake.
Kuna
Mimi na respect shughuli yao juu pia kukua msanii, kukua hapo mahali juu siwezi sema tuko level the same.
More the same, yeah.
Mi ndio nakuja kuja ndio wasee wanaanza kunionaona, but kimistari Akubali tu awezani na Frenno Di General.
Kuja. Yeah. Aingie shule.
Hiyo nao ni ukweli, but si ati na trash shughuli yake. Pia ana try try. Ana try try mzee. But sasa ana try.
Unasema Bugana try. Ndio maana ukauliza which big league.
Which big league ndo nijue.
Kwa sababu jini unasema big league.
Pia angeji explain aseme hii ligi na nini na nini, atoe ngoma zingine hapo akijiprove, unaona?
Zingine tujue kwa ligi.
Tunaona sasa mimi hata nilishatoka hiyo hype. Sasa mimi niko shughuli zingine, nimetoa Girl juzi, nilitoa Kill Them, nimetoa ngoma kama tatu vida.
Zingine. Na ye bado.
Na yako na resources, si ati hana.
Ako na studio, yeye ako na kila kitu.
Imagine. So mimi natumia resources hizi kidogo zenye napata support kwa wasee nini nini. Niko na producer wangu anakuwa amenishikilia mbaya, anaitwa Nagi.
Nagi.
Nagi Beats, big up kwake sana.
Ako area gani?
Ako tunakaa tu area moja huko Dago Kabiria. Yeah.
Ah, nice.
So like unaona wasee wananisupport tu, mi si lazima ati nikuwe na do, unaona? Na wasee huwezi wasahau ile time shughuli imeanza kujipa kabisa. Yeah.
Umejipa.
So mi nasema tu yenyewe kila mtu afanye tu shughuli yake but manze, watu ndio watasema.
Kila mtu apambane. Watu waamue. So Dagoretti imetoa the great people mbaya sana.
Yeah.
The great. But niliona pia sitaki kuongea negative, but wasi wanatoka mtaani wanasahau wasi wengine.
Bana.
Dago nimekuwa nikisikia sikia hizo wasi wanatoka msee alikuwa mkio chini anasema, "Ah, Freno, wewe enda kushikilia bana, wacha wasi tushikane jo, si unajua za mtaa, tushikane tushikane."
Yeah.
Freno sasa hii uko hayuko chini, hauko penye unataka kukua pia, uko hapo tu, umeget.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah.
Wewe unaonaje? Kuna mavijana wenye unaona ukishika mkono ama
Vijana ni wengi manzee.
kuna wenye tutaona, maana hata kama najua this year.
Kenye iko kuna wenye hata tushaanza kuwaona kama morio wangu Misiko Diadis tumefanya naye ngoma hapo juzi. Hiyo ndio support best unaweza patia msanii. Juu huwezi kuja tu useme ati umeitwa show mahali alafu ubebe kila msee uende na yeye.
Uende na yeye. Hawezi. Hata hiyo ya kubeba show hiyo siwezi hata agree. Juu uko kazi, ni kama uchukue mtu mlete kwa ofisi yako na bosi ndo amekuandika job.
Niko job unaona? Ita make sense. But kama ni shughuli nayo unaona hiyo kufanyia msee kolabo alafu kuonyesha msee yenyewe, unamwonyesha njia, unamwambia, unamwonyesha njia zako.
Ile kuingia studio, yeah, unamuonyesha chuo pale pale pale.
Kama mimi njia yangu yenye imenileta hapa sasa hivi ni hizo freestyles nimekuwa nikipost TikTok. Naambia tu msee create account yako TikTok kama hauna, chukua tu katenje hata ka Android tu ka kawaida, si tenje siku hizi almost kila mtu ako nayo.
Kuna
Record tu ka video kako safi hapo, ukifanya ile kitu yenye umezoea kufanya, unaona? Post tu, post na usiwahi choka, kila siku tu, kila siku, kila siku, kila siku. Kama mimi ndio nifike nianze kupata views 10,000, video yangu ya kwanza ya 10K ni hiyo Gyal.
Gyale ni
Gyal nilipigaga tu nikiwa mtaa, nimepaka nywele dai, nimelala hivi kwa kiti upside down nikaireko. Of which hata hiyo wasee walikuwa wanashangaa, upsi ako kwa position gani juu nywele zimekaa ni kama zimesimama, unaona?
gani zimesimama eh.
So like hizo mashughuli sasa, unaona venye ilipata 10K na sijawahi pata 10K views, nikasema sasa hii kitu ndio nataka niwavurutie.
Ni kuleta
Acha kwanza nitafute kwanza tenje iko na kamera high quality kiasi.
kwa kiasi ya.
Hiyo resources yenye uko nayo kidogo ndio unafaa unatumia kupiga shughuli. Wase watakuona, alafu sasa support itatokea hapo. But huwezi support msee mwenyewe ako tu mtaa, yani unacheki. Yeye hataki kujisukuma, na wewe pia wewe unaelewa ile struggle umego through kujifikisha hapo. Sasa ukianza kubeba mamzigo ati uanze kufuatilia kila like mamorio wako wasanii kila siku unawafuatilia ati uko wapi?
Kila siku.
Umefanya freestyle leo, umepost? Huwezi. Unaona, mimi nikishakuambia na nimekuonyesha njia, kama niko na collab yenye na feel unaweza ingia ndani hapo na kuita na tunapiga shughuli. Unaona? So support mimi kama msanii mwenye nimeanza kukaa nda support tu mahali naweza.
Wewe penye unaweza.
Na pia mimi nilikuwa na hiyo roho ya, nilikuwa na feel ni kama kuna wasi fulani walitoka mbele yangu na wameniachilia. But sasa ndio nakuja kuelewa wako wameniachilia. Pia hao walikuwa na try kujimake tu.
Kujimeka.
Manze, of which Hivyo ndio, like it's a jungle out here, man.
Sasa uko penye wako, like so una feel.
Hata kama sijafika yani hiyo kwa hiyo kiti kabisa, na feel hiyo pressure yani kwa DM, kila mtu anataka umpe collab, kila mtu anataka hivi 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 hivi. Una feel yenyewe uko na pressure ingine, una feel pressure. Na sasa mi na feel nikifika sasa juu kabisa na itakuwa more, unaona? Wase wata feel entitled. Kwanza wale wase walikuwa nakujua personally wata feel entitled Wata feel huyu msee ni morio wetu, mbona ametutoka?
sana.
Na hiyo pressure ndio inafanyaga hata msee anahama mtaa, si kwa ubaya, juu wase watakuwa wamekucheki kila siku, bro. Kila siku hata ukiingiaga na gari yako hapo nini nini,
Wewe tuachie.
Kwanza ndio utakuwa unawapea machungu, nikaa unawachekelea sasa, unaona umeingia na benzi yako hapo, labda ukuje tu kuona mara moja moja.
Ama uifiche kwa mtu nobody.
Sasa hiyo si unaona hiyo ni pressure kwako.
Na hiyo uwezi Cause una try wewe ufanye kitu ati ujifiche, unafanya kitu kweke poa na wase waone kumbe inaweza.
Si wote tulikuwa tukiwa chini wote tulikuwa tunasema siku moja itakuwa hivi na hivi. Utakuwa unakaa na gari yako. Mbona hiyo siku moja ikifika sasa
inakuwa tena ni shida.
Inakuwa shida manze. Sasa ati lazima tena ujifiche.
Ujifiche.
Ndio unapataga mzee sasa atatoka mtaa aingie ingie machoche zenye ana feel wasee wamjui sana, alafu atakuwa na privacy kiasi, unaona? But si ati hata support wasee. Kuna wale wasee tu utastick nao wenye wako na discipline.
Ah, true.
Discipline tu ndio kila kitu.
Comes first kwanza.
Yeah. So ni hivyo tu.
Kwa wewe ushajaribu kusaidia mtu na asaidiki? Wa mtaa, wa Nisa.
Hey, wengi sana, bro. Manze. Like, but sasa huwezi ambia msee, unajua kusaidia msee ufai hata kutangaza. Ati wasee nasaidia huyu msee, ama hata uambie huyu msee. Unajua tu nakusaidia. Kusaidia msee ina move in silence, bro. Niko na session mahali, tumepatana na wewe, badala nikupige chuani yenye labda hata pia mi sina genuinely, but wewe hutaki kukubali juu jina yangu iko pale, sasa unajua niko na hiyo chuani na like nikana kuo. So mimi nakwambia wewe ni muri wangu, wewe come juu ile respect niko nayo, na come tuingie hivi labda studio tufanye fanye ngoma, hata kama tutapiga collabo, pia wewe kuja uone step by step.
Kuja uone vile tunafanyanga. Kama ni kuintroduce kwa Nagi kidogo.
Huku unajuana juana na Nagi, unaona?
Nagi, Unachekiaje? Roga Nagi akusikie.
Nagi akikusikia na Si lazima,
Hata kurekodi hiyo siku, but nasema, huyu kijana ni mnoma, umeona vile tunafanyanga.
Chukua namba yake. Roll na yeye 1 2 3.
Record ma freestyle, unamrushia, unasikiaje hiyo iko aje?
At least fanya kitu ikatae kuliko useme ati unataka tu ubebwe kwa mgongo sasa. Juu sasa utabeba watu wangapi?
Hawezi beba kila mtu.
Ni ngumu.
Ni ngumu mbaya. So venye umesema hivyo wase wanaingianga ingianga. Mi niliingia 2022. Hata siwezi kuambia mtaa yetu inakaaje.
Ah, uliepa huko.
Nilitoka nikitoka my G.
Unaepa mzee.
Niliingia ingia.
Inabidi.
Nikaingia before niko juku, niliingia ingia Ngong.
Ukaficha kwanza wai.
Nikaingia ingia nikakaa huko kwa msituni msituni kwa mamlima huko bana, nipate a peace of mind, bro.
Manze, ikwangi kwa ubaya.
Juu hii pressure nayo ni moto bana.
Na inakuanga the same same cycle, like inaendaga tu hivyo.
Same like Inaendanga hivyo. Ah, sijui mimi nimeshapitia hii shit yenye hata ilifanya niingie. Bro, me I had a ngoma bigi nimefanya na msee wenyu wa Ngwaro, Gudaman.
Gudaman, yeah.
Tumefanya na I think unajua ile ngoma yake, tipi tap, tipi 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 dance with the king.
Ah, nimesikia, nimesikia.
Ile ilikuwanga kubwa, ilikuwa na ile tin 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 tin.
Ngoma.
Tukaenda hadi Groove Awards kwa ni so was the first biggest song ya Gudaman na ndio tulifanya naye collab. Umeona? Nilikuwa na Paripapa hiyo time na Stone Jiwe nini, nilikuwa gospel. So na Tip Top na Gudaman ili change. Like ilikuwa tu collab ile unachiki vile tumepatana. Ah, wewe tunafaa tufanye kitu. Tumedance sana.
Hamkuipangia.
Tumedance sana, sasa tukapatana kwa nia, alafu ikakuwa ni aje? Oi, Vicky, ni aje? Mimi nilikuwa na support na Vicky man. Vicky alikuwa msanii.
Vicky Pandis.
Vicky Pondis. Ah, huyo bro, au hata kikohoa anatoka siaka siaka mbaya.
Si ati ni Ni mnoma.
Siaka. Unasikia vile unasema Nagi.
Nagi.
Nagi nani alikuwa na mimi hivyo. Vicky.
Vicky Pandis.
Manze mimi sikuwa ilipa session man. Na sikuwa na shit bro. Yeye aliona tu hiki kijana Hii dancehall yake Viki alikuwa ananiambia mimi nasikia ngatuki.
Kinaweza toa shughuli.
Nini nasikia yani nasikia alafu pia alikuwa ngamnisa, alikuwa anapiga madancehall.
Ana nice tu. Yeah.
Viki alikuwa ngasuna mangoma zake za kwanza zilikuwa madancehall.
Ndio ndo uitwe Pandis. Pandis, unajua sasa hiyo ni
Pandis anaelewa, unacheki.
si uongo eh. Yeah.
So Viki alikuwa anaona hiki kijana hiki kinaweza. So Viki tukapatana naye, mimi si brother yangu, tujagrow na yeye, nile tukujua na kiunisa.
Tunaweza maintain na yeye. Yeah.
But yeye akaona huyu boys ni boys
Anaweza piga shughuli.
na ni boys hata na mambo. So Viki akaniambia anytime manze bro, unasikia kuingia studio, usiache mziki.
Yeah. Wewe tokea
Acha hii kudance dance na kuhype yako. Mimi nakujua kisa na kuimba.
kiusanii.
Nikamwambia sasa na situfanye kitu. Mimi niko na kingoma kinaitwa Paripapa kitasumbua. Akaniambia hey, kuja Tuesday.
Kuja ekelea.
Aya, mimi nikadhani ni mchezo, bro tuko Monday. Nampigia Monday ni aje?
Unakuja.
Ananiambia kwani siuingie ingie bro, saa 4 asubuhi hiyo ndo hivyo.
Ah.
So hata tukipatana na Guda, tulipatana hapo Sita Valley Road. Ndio tunapanga Guda ni best yangu, but hiyo siku niko na ngoma moja bro, ushaipata na msanii ako na ngoma moja, but ako kwa show iko na wasanii wako na mangoma karibu 4 5. But watu wanataka huyo huo mwenye ako na ngoma moja.
Ndio wanataka.
Na si ati inaisha. Watu wanataka tu irudiwe tu.
Irudie. Sivyo ndio nilikuwa nakwambia saa zile. Ile verse fulani ilikuwa nayo. Tena.
Tena.
Ushamaliza unataka kutoka stage kwanza madem.
Tena.
Arudie, arudie, arudie.
Tena. Alafu sasa unajua mimi pia mimi ni hype man na mimi ni dancer. Sasa sitembei peke yangu.
Yeah.
Sasa naonyesha sasa hapa pia lazima tuziondoke sasa.
Lazima ikuje kukuja.
Hapa lazima tusumbue. So tukawa na hapo tukifanya ma interview hapo hiyo time Grapevine walikuwa wanaenda kwa ma event sana. Nina sana pata Guda.
Oh, Grapevine.
So mimi ndo nimeletwa hapo hizo ma 2017.
Nakumbuka hiyo time.
Ni aje? Buda ananionyesha ni aje. We Buda ukimaliza hapo unakuja kama umesimama hapa sawa.
Walai.
Tukabonga tukapiga Viki ilikuwa I think saa 5 usiku, juu nitoka kwa stage saa 4 usiku. Kaambia Pondis niko na Guda. Viki kusikia Guda, nyinyi wawili mmeamua. Akaniambia ni wazimu.
Kujeni saa hii.
Hii ndio yani Viki alisema hii ndio collab itakuwa wazimu Kenya mzima. Na yenyewe it changed our life nini.
Walai.
But mimi mtaa yangu bro, nilikuwa na work na brands kubwa, siwezi taja hapa, nilikuwa hadi kwa billboard.
Yeah.
But mtaa yangu heshima haikuwa bro.
Kweli.
Unaonekana we ni fala, au ni Freno, we Freno.
Msanii
Unaniambia nini? Hawa sasa nashindanga na sisi hapa.
sinika Yesu zile manzi zake.
So bro mimi nikakaa nikasema, na mbona wasanii wanaingianga ingianga? Kule kule unaingianga ingianga kwa nini? Sasa kurudi mtaa kwao hadi maboys wanaogopa.
Si unajua tu.
Bro mimi niliingia ingia. Mtu anapata naye hadi unacheki yule msanii alikuwa anakwambianga wewe kwenda unasikia bro mambo ni aje kisa.
Ndiye anakuheshimu bro. Mazee.
Unacheki mpaka anaogopa mpaka anataka kupiga nawe photo like uko like what the fuck?
Jua kuonagi kila siku. Unaona bro, kuonekana kila siku ni uso.
Sasa sasa alikuwa anakuona kila siku, sasa anakuona kwa screen.
Ah, ajui hata unakuwaga wapi.
Wapi? Sasa anakuona kwa screen. Sasa hiyo ndio difference ya hata nikaenda niseme huyu tuligrow na yeye ama alikuwa mtaa yetu, hii ni uongo.
Watu wanakwambia ni uongo.
Unaget. So me I don't tunaweza bonga before tumalize. Do you think lazima tutoke mtaa zetu ndo tukuwe respected na mtaa zetu, ama mtaa zetu zinafaa kuturespect tukiwa hapo? Cause niliona hadi Toxic time alienda Kayole alikuwa well received, but huwezi mwambia angekuwa nishi Kayole kuje hata aseme kitu kayo ingewaka.
Yeah. I think lazima tu mse unaweza remain but ujue tu ukibaki mtaa yako kuna ile kutambulika, utatambulika mtaa zingine zenye uyuko huko, but ukiremain nayo hata kama unabaki mtaa basi move tu kiasi kwa neighborhood ingine next karibu yenye ni tofauti na hiyo yako, yenye itakukeep away from hiyo kuzoeana na wasee. Juu hiyo kuzoeana na wasee nayo inaletaga tu heshima mbaya. Hata ukiwa kwenyu kwa time ulikuwa unaishi na madhe na mzai, si kuna ile kugombana, ulikuwa unagombana labda na madhe venye anakwambia urudi time fulani, na wewe una feel uko of age au feel like una feel ni kama anakuonea, but ile time uli move out ukakuata na ka single kako, si kuna ile time ulikuwa unarudi kuwatembelea hivi unakuwa received vizuri nini nini, hata unaweza pikiwa pikiwa nini.
By the way, hata venye mgeni alikuwa anapikiwa mpaka unasikia wapikiwa vitu ndio unapikiwa hivyo.
Yani wewe ni mgeni juu wame miss ile mazoeano sasa haiko, unaona?
Haiko.
Hata bro yako mkiishi na yeye bado mtakosana tu bro. Kuna like ile heshima ndogo tu itakuwa. But ile absence ina create hiyo value fulani. Hiyo absence hata kama ni kidogo, wase wajui uko wapi. Unaona, hata wakikuona wanataka wana expect wakuone kwa kigari. Unaona sasa time bado hauna hiyo gari. Sasa utashinda kutembea tembea mguu ukionekana onekana area. Ni ngumu.
Hizi ni area yako.
Ni area yako ndio, but unaweza taka heshima fulani. Utapata tu msee atakuja tu akuombe chwani kimwadho tu. Sasa utashindaga tu ukiambia una chwani.
Unachua.
Aya, tuseme uko na hiyo chwani. Utashindaga tu ukipeana tu chwani.
Ukipeana.
I make sense.
Na si ati wewe unapewa. Wewe kuna mahali penye umeambiwa, wewe buda shika leo 10K.
Sisemi ati chwani ni pesa mingi, ati yenye siwezi afford.
Hata si bro ni pesa nyingi. Usipige hesabu ya kupeana chwani chwani kila siku, kila saa.
Kila siku, kila saa.
Si nakwambia kuna mahali umetoka ukaambiwa shika hii kama mbao, tembea nao, hii ni mbao ya machwani. So ukitisho chwani wewe toa tu chwani.
Na hata ungekuwa nayo, value gani utaget kwa hiyo transaction?
Ungepeana bas.
Jue CMP uvai. Unaona?
Hautaki kura.
Hiyo ikienda imeenda.
Imeenda.
Na utapata huyo msee hadi haja subscribe, hata atakufuatilia.
Hata anasikiza timu yako.
Juu yeye labda umwekee kwa umwambie nimetoa ngoma mpya na umsikizishe.
Wallahi.
Hapo sasa ndio atasema ama angukia tu kwa kifreestyle kwa nini akiwa ma social media zake.
Kwa TikTok.
But hata after hapo hata ingia utapata haja subscribe. Unless sasa uanze kutembea, msee akikutaja akuambie Freno walai hata sijakula sijui nini nini, nipige chwani, nipige kioo. Unaambia ha, ndakupiga hiyo kioo lakini nionyeshe kwa tenje yako kama umesubscribe, kama umenifollow, alafu nakupiga hiyo kioo.
Wallahi.
Ataona sasa ni mtiaji juu hajafanya hivyo. Ataona ni kama wewe sasa wewe umeanza zako za
Zako zako.
Ni hivyo tu. Mtaa lazima tu ujitoe one way or another. Kidogo tu lazima uepe.
Utoke toke.
Hata kama utanunua shake huko.
Wewe buda uko area kidogo tu. Sawa. Huyu jamaa nisiposhika bana ataingia hata atapotea. So nini, hakuna value ya kupeana chwani.
Hakuna, utapata kitu yote in return. Utapata tu ile hype ya msanii wetu nini nini, lakini hataenda kurefer kwa msee akujui aseme bu check out huyu msanii nini nini nini.
Msanii wetu.
Wengine wanaweza, kuna wenye wanaweza like hata juu huo ni true fan. But kuna wale watu tu wanakujua.
Wanakujua.
Wanakuonaga mtaa, wamekuaga wakikuona mtaa, wanasikiaga wewe ni msanii. So venye wanasikiaga wewe ni msanii, wana expect umejaa kitu ya kwanza. Na since umejaa, unafaa unatoa toa tu. But unaona hata watu wamejaa, ni ngumu upate msee amejaa ati anatoa do tu hivi anakupatia. Ni ngumu.
Hakuna pesa ya kupeana though.
Ni ngumu bro.
Hakuna pesa. Unaona hata hii pesa hata wewe unafanya kazi ndio upewe. Si tungekuwa basi tunakaa chini tunapewa.
Do lazima ufanye work. Manze.
So
Na pia si tungekuwa tunapewa tukipeana, do hata haingekuwa na value.
ingekuwa na value.
Do tu lazima ikosekane ndio ikuwe na value ile time umeipata.
Umeipata. So general, tunaweza kaa hapa Freno tuongee hadi kesho.
Yeah man. Mpaka kesho, story ni nyingi.
Story ni nyingi.
Labda sasa turudi next time.
I think sijui tukutafute tena.
Haina noma.
Unaonaje?
Mimi ni mtaa wangu. Naweza tokea anytime mkini link up.
Si unitafutie nani? Tumesema nani? Wewe mwenyewe mlikuwa unaimba naye.
Misiko, nuclear.
Nuclear.
Ni ndamtaja ndakuta niki Si ndio?
Si umtaje mkuje naye.
Haina noma.
Tufanye mambo yetu. Kuna mambo umesema unataka ikae fiti hapa.
Wewe unauliza bro, itakuwa noma.
Tuendelee, lakini nataka kama unajua huna kazi the next day.
Si lazima, si ati tutaipiga kuiharibu, si ni
Oh, polite.
Bana jo.
Hey, warasta wanapiganga polite, si kuharibu.
Kiasi yake tu.
So wase wa kwa yaje tumepiga story maybe wamesahau tena.
Wani kwa YouTube Frenno Di General, Frenndi General. You see what I say?
Yeah.
Kwa Facebook the same, TikTok the same na Instagram pia unacheki. Kila mahali. Alafu kuna project nimeachilia mpya inaitwa Gial.
Girl, yeah.
Unaweza like, Subscribe hapo, weke kabela hapo juu zile vitu nataka kuwaekelea.
Ni mbaya.
Ai, ni project after after project. Yeah man, juu niko na audio mingi ziko tu kwa store hapo, sasa ni kuwekelea tu mavida mavida mavida.
Zinafaa zitoke.
Yeah man, so hiyo ndio support tu unaweza nipatia. Yeah.
Nini? Wasiona kubook ama uko kwa management? Wakitaka kubook ama ku DM tu.
Kwa saa hii Sasa hii unaweza ni DM. Eh, juu hiyo ikifika hiyo time ya management na watu watakuwa wanaweza kufika bei. So take advantage of this time.
Take advantage right now. Book Freno.
You know what I mean? Eh, ni book tuongee, tujue venye nakuwa, tapanga panga tu shughuli.
Wazi man.
Eh, sasa tuwezi kosana.
Yeah.
Yeah.
So we had Freno, the king of the dancehall right now in Kenya. Unasikia? Yeah? Atatufungia na patwa tu, atasema na ako street school na kipato before tumalize. Remember, we're powered by VMAK Nation, everywhere VMA, VMAK Nation. YouTube channels ndio hiyo bado ni VMAK Nation TV. Yeah, unachukia jina, tafuta tu VMAK Nation everywhere. Facebook, Instagram, TikTok. Remember we do music recording, video shoot. Yo, don't miss manze. Make sure manze tunafanya vitu safi. Ka podcast tunaona yenyewe quality ni safi. Hebu imagine video yako manze. Mnyama anashuta kwa hapa nyuma hata nyie we. Wewe leta kazi, leta kazi. Yeah, so make sure you do that. Follow me everywhere, KSAN Kenya, KSAN Kenya everywhere. And remember where we all usually link every Saturday from 11 a.m. to 1 p.m. at Straight Up KTN. Yeah, mimi ni DM, ngoma kaa ni safi, si unajua mi support tu. Yeah. Tutasukuma tuone kama utakuja interview, but sasa kama ngoma ni mbaya, usiseme mimi ni mbaya. Najua huko nje mnanisema sitatangi interview. Fanya ngoma poa, ukiambia ngoma ina need quality, piga quality. Ukiambia video ina need quality, piga quality. Hiyo tu ndio kitu itakusaidia. Kuna kitu nashindanga nikisema, uko na simu yako, simu yako ni power. Kama una do ya kurecord music kama nini, manze, jirecord ma freestyle, post. Friend amesema hiyo kitu, nimewaambia mara nyingi, hadi ile podcast tuli have na producer Gwan and the artist, tulikuwa tunatoka about music, mliambia the same thing. You have your phone, you have the power kwa mikono zako hivi, take it and run with it. Sio? See you on the next link manze. Alafu before Devi fanye ile kitu yetu, Freno, waambie bana, hii ni Street Skul Podcast na Kipatwa.
Yeah. Yeah. Ati inaitwa?
Na Patwa Street Skul Podcast.
Street School. Yeah. Media pan Street School. You see me I say with K-San and all the crew. You see me I say? So anytime you can link it up on all social media, on the angles where him just tell you. You know what I mean? So big up on yourself and say bless up. Big up, big up to my fans. We always support my music on TikTok and on all social media platform. You can also, if you've not checked out my accounts, check it out at Frenno Di General. You see me I say? Peace and love. Ciao.
Boom!